Asharara. I am a disco dancer. I am a disco dancer. Nahisi leo nitakunywa damu fresh sana kutoka kwako.
Wacha!
Ah. Mzee wa busara zisizokuwa na tija. Naona umejileta, umekuja kushuhudia jinsi ninavyomtoa roho huyu kenge wa laki. Welcome again, mister. Nikuonyeshe unyama na roho mbaya inavyofanywa na watu wabaya, wenye sura mbaya kama sisi. Simba la Masimba Sengo, malaika wa shari. Mimi napenda kuona watu wakifa kuliko hata kuzaliwa.
Sengo, miaka mingi imepita, lakini umeshindwa kujifunza kuwa nguvu bila akili ni mzigo. Mkindo amekutumia kama chambo. Wewe ni mtumwa wa giza.
Mtumwa? Mtumwa au mfalme? Mimi ndio niloanza kuweka hofu ndani ya hii Nyabinda. Kabla ya wewe kenge hujajua kutofautisha mchana na usiku. Leo damu ya Shahzad itakuwa kinywaji changu cha kwanza siku ya leo. Napenda kuona watu wakifa kuliko kuzaliwa. Nataka nikufundishe namna gani roho mbaya inafanyika. Naitwa Simba, Simba la Masimba Sengo, shetani la kuchemsha, malaika wa shari, MP wa motoni. Asha.
Acha tuone kama kweli unaweza kufanya hivyo. Kijana mdogo, ushindane na Sholwe. Shahzad, tangulia, nitakukuta nyumbani.
Ah, unataka kupima uwezo kijana? Wacha nikuonyeshe nguruwe wa rangi rangi kama nyinyi mnavyofanywa. Mishikaki na supu.
Nina wasiwasi sana Masailo. Ikiwa Shetani Mkindo amefanikiwa kumuua Ngatunga kirahisi vile, tunakuwa na uhakika gani juu ya Mlawali kwa Sindano? Atakuwa salama kweli?
Usalama ni kitu adimu sana kwa sasa hivi Mkundatoni. Lakini Mkindo hawezi kumuua Mlawali kwa Sindano kwa sababu anajua yeye ndiyo funguo ya milango ya siri. Anamshikilia ili kumtumia tu, lakini hata siku moja hawezi kuthubutu kumdhuru.
Na vipi kuhusu Malkia Sandra? Ataweza kweli kutusaidia? Ikiwa mara ya mwisho ukoo wetu ulivyoweza kukanyaga maji yake, ahadi yetu haikuweza kukamilika. Hivyo sidhani kama ataweza kulikamilisha hili swala.
Na ndiyo maana tunamhitaji Mlawali kwa Sindano, kwa sababu Mlawali kwa Sindano ana asili mbili, ya maji na moto. Hivyo ni yeye peke yake ndio mwenye uwezo wa kupoza hasira za Malkia. Lakini kwanza anatakiwa tumpate huyo binti, tumpeleke kwa Sandra akazungumze naye, naamini atamuelewa.
Ni sawa Masailo, lakini kumbuka yule binti hawezi kuongea. Ataweza vipi kulitatua hili?
Hilo lisikupe wasiwasi kwa sasa Mkundatoni. Tulikamilishe kwanza hili, alafu mengine yatafuata. Nifuate.
Mwasi, ulikuwa wapi muda wote huu? Tumesikia vishindo vya ajabu vikilia kutokea msituni, lakini pia tumeshindwa kuupata mwili wa Mzidole. Inaonekana kuna mtu alitutangulia kabla. Vipi wewe, umefanikiwa kumpata Mlawali kwa sindano?
Sara, Juliet, kwa sasa sina muda wa kutoa maelezo yoyote yale. Mnachotakiwa kujua, Sona ameniambia hatari ipo miguuni mwetu. Tunapaswa kuwa makini. Na hapa tunapozungumza, Sengo ameachiwa huru na Ngatunga amefariki. Hivyo Mkindo ameanza kuua mashujaa. Yoyote yule anayeingilia mpango wake hatomwacha salama. Na lengo lake ni kuipata Black Hatan ili aweze kuitawala dunia.
Ngatunga, shujaa wa miamba amefariki? Haiwezekani, haiwezekani.
Mkindo hatumii nguvu zake. Anachofanya yeye ni hila tu. Sikilizeni ndugu zangu niwaambie. Kwa sasa hatuna muda wa kupoteza tena. Tunatakiwa kuziunganisha nguvu zetu ili kumzuia Sengo kukamilisha mpango wake. Kwa sababu Sengo yupo kwa ajili ya kutuzuia sisi ili Mkindo akamilishe mpango wake. Hivyo hatuna muda wa kupoteza. Tunatakiwa tuondoke haraka sana ili tukamilishe mpango wetu kabla ya Sengo kuzuia mipango yetu.
Asharara. Kumbe bado kuna vibinadamu vinajifanya vinunda. Tafadhali kiongozi, naomba unipe ruksa niue vibinadamu ili niweze kujiongezea nguvu. Kisha malizana na hao, kie kwa hao wababe wa kuchemsha.
Nimekupa uwezo na nguvu kwa ajili ya kukamilisha mpango wangu. Naamini uwezo wako ulionao. Lile ambalo unaweza kufanya, basi fanya ili niweze kukamilisha mkakati wangu kiurahisi.
Asharara. Shukuru kwa hilo. Acha niwathibitishie sasa wanadamu ujio mpya wa Simba la Masimba Sengo, malaika wa shari, shetani la kuchemsha. Penda kuona wanadamu wakifa, watu wakitabasamu.
Lakini jaribu kufuatilia nyendo zao kwa kina. Lazima atakuwa na mpango mkakati juu ya hili. Nakumbuka, Black Hatan ndio lengo letu. Hatupaswi kuacha wapumue hata kidogo.
Asharara. Na kuahidi hilo, mbele ya Simba la Masimba Sengo hakunaga kufeli. Safari hii Black Hatan lazima iwe mikononi, na nitahakikisha tawala dunia nzima mkini.
Nafurahishwa sana na uwepo wako kwangu. Nenda kijana wangu mtiifu. Shetani la kuchemsha.
I am a disco dancer. I am a disco dancer. Hili ni dansa la kishetani. Amigo!
Umesema Mlawali yupo chini ya ulinzi wa nani?
Ni yule Sengo, Simba la Masimba Sengo, yaani yule baba yule, anatisha tena, sio watu wa kulumagia. Yaani kama shida ni ile ahadi ulioniahidi, mi kwa kweli hapana, inatosha. Maana mimi atakuja nigeuze kwa nyama bure. Nimemshuhudia kwa macho yangu mawili hivi akimkausha mtu hivi anageuka kuwa nyama, yaani asije akanifanya nyama ya mbuzi mimi. Naomba tu mimi uniache tu mimi nitulie tu hapa.
Wewe ni muoga. Sengo ana nguvu, lakini mimi nina dawa ya upofu. Tukimvizia ule wakati anapambana na kina Sholwe, tunaweza kumchukua Mlawali na kutoweka.
Jamani we baba wewe, ili basi kuwa hata na huruma. Juzi tu nimetoka kukoswa na Mkindo. Leo nataka nikageuzwe nyama ya mbuzi na Sengo. Kijana hodari wa Mkindo. Nione basi hata huruma ndugu yako. Au unataka nife?
Hakuna. Unatakiwa kugeuka katika umbile lako haraka, na ukishindwa nitakugeuza kuwa nyama ya mbuzi mimi mwenyewe. Kaza we mtoto wa kiume, kazi uoga tu. Haya, potea.
Hatari ya kifo iko mbele yenu kutokana na ahadi kutoka kwa Yotan. Lakini pia ukiachana na ahadi kutoka kwa Yotan, kuna kibaraka wa Mkindo ambaye ni hatari zaidi, ambaye ni Sengo. Na kwa sasa ameshafunguliwa kwa ajili ya kuandama maisha yenu.
Tunaweza vipi kuliepuka hili Sona, ikiwa mpaka sasa Black Hatan haiko mikononi mwetu na njia ya kuipata ipo, lakini umenikataza?
Nimekukataza kwa ajili ya faida ya uhai wako. Lakini ukiachana na wewe kwenda katika msitu wa Teresa, ipo njia rahisi ya kufikia nafsi hiyo.
Ni njia ipi hiyo? Na mbona hujaniambia toka mapema?
Kuna muda ukiona jambo halijakufika, basi jua sio wakati sahihi wa jambo hilo. Ila kama mtataka kulikamilisha hili, basi ni lazima nyinyi kuungana ili kumshinda Mkindo kwanza.
Kivipi? Ikiwa umesema nguvu zetu ni ndogo hata kwa Sengo tu, vipi kwa Mkindo? Tutawezaje kumshinda? Au sijakuelewa vizuri, Malkia Sona?
Simaanishi hivyo mlivyonielewa. Ila mnatakiwa kuungana na mashujaa wa Mategegema, kwa sababu wao lengo lao ni sawa na lenu. Hampaswi kabisa kuwa maadui.
Kivipi? Ina maana kuwa tunatakiwa kuungana na Mkundatoni na Shazad? Au mimi ndo sijakuelewa vizuri?
Ndiyo, hiyo ndio itakuwa njia rahisi ya nyinyi kuishinda hii vita.
Zita! Zita!
Leo hautoweza kutuzuia kufanya kile kitu ambacho tunachotaka kukifanya. Ni lazima tuondoke na Mlawali kwa sindano.
Unaendelea na upuuzi wako au nikuweke kwenye chupa kama mwenzio?